Kama kawa, King of the Streets, back in the streets doing what we do best manze. So leo before nisonge sana, Magembe one and only manze, manager wa nani? Embarambamba. Leo tuko naye manze kwa mtaa. Hey.
Unajua kuna vitu nilikuwa naangalia. Huko aje?
Manze brother, niko salama sana. Inakuwaje jo?
Kuna vitu nafanya fanya hapa kidogo kidogo. Ndio tuone vile maneno itakuwa. Hii ni nini? Ni chakula?
Aka nika microphone aka.
Oh, microwave.
Oh, phone.
Oh, micro. Sasa microphone hii iko na phone. Phone iko wapi? Huko aje?
Manze niko salama sana. Kwanza hebu mimi naitwa Street King.
Unaitwa nani? Oh, Street King. Ile naona kwa movie ya DJ Afro. Ama sio hiyo?
Hiyo ni ile ya YouTube sasa.
Oh, wewe unaitwa Street King YouTube. Kweli kweli.
Hebu kwanza ambia wasee kwanza unaitwaje?
Sasa wako wapi?
Mafans.
Oh, mapani.
Wanakucheki.
Wako wapi? Unajua hao wako wapi huku?
Eh? Mafans sijui wana
Wako wapi? Unajua ukiambia mtu asalimie mafani, unawaambia wako huku juu, wako wapi? Wako wapi?
Sasa hao wenye wanacheki hivi da.
Oh, hawa. Ah, ni aje? Sasa wako wapi? Oh, ninaongea ule anichukue.
Eh?
Okay, hii inaja.
Hiyo inachafuka.
Yeah, unafaa unafungulia hapo. Unajua wewe ninakuambia maneno mingi hujajua.
Eh?
Hii ni Kanairo.
Vitu mingi nafaa ni bas.
Juice hapo. Juice lakini uchunge usikate. Usikate sio ni yako. Juice nimenyang'anywa simu.
Na
Haya mafans, how are you? Kwa majina yangu mimi ndio naitwa Geoffrey Magembe mwenyewe, ama manager, personal manager wa Embarambamba, personal bodyguard, personal driver.
Zote ni zako.
Ama ule mtu anaoga fumbi, anaoga matope, na wananiita siwe ya Nairobi. Ndio huyo huyo hapa. Umenipata uje niambia unakuja nivae ile nguo ya kazi turukeruke hapa.
Nguo ya kazi sasa next time tutaivaa manze, tupige shughuli mbaya.
Alafu sasa ujue hakuna nini, hakuna matope. Nilikuwa naangalia angalia matope. Hii unajua ni mimi nimetengeneza. Ile kitu imetengenezwa na mtu mwanaume. Kwa Kizungu inaitwaje?
Man made.
Sasa hii ni mimi nimetengeneza. So hii hizi Magembe made. Umeelewa? Hujaelewa hiyo.
Hiyo nayo ni tricky. So leo manze tuko na hapa.
Usikate hii.
Oh, hii lazima nikuwe sensitive nayo.
Acha nitoe. Unajua lakini nilikuwa nakuonyesha for example.
Hapo sasa next time nitaifunga hivyo, si ndio?
Usiangushe vitu zangu hapa.
Oh, so sawa. So tukiendelea manze kucheck hii story, make sure manze umesubscribe. Tumesema hashtag ni road to 3K subscribers. Manze mmekuwa supportive sana. Na manze pia kwa hiyo msee mtafika pale pale pia msubscribe. Msee manze ni msanii mmoja hatari sana. Hebu kwanza tuambie manze, mlianza kuwork na Embarambamba lini?
Embarambamba tulianza naye kitambo.
Mlitoana wapi? Nyumbani Kisii ama huku?
Kisii, unajua yeye ni Mkisii na mimi ni Mkisii, lazima tukue pamoja. Unafikiria ni simu yangu inalia kumbe ni yako. Uweka off.
Hiyo inafaa iende off hii.
Inasumbua. Sasa tukaanza, unajua kazi ya Mungu sometimes he makes somebody wanna come together. Like you, kwa sababu hii kitu unafanya hapa si wewe peke yako, iko wengine labda wanafanya kama wewe. You see? So lazima mumeet, mnatengeneza urafiki umorio sana sana mna hivi ama namna gani? Sasa Embarambamba ni msanii wa nyumbani na mimi ni mwimbaji. So lazima tufanye kazi ya Mungu vile ambavyo Biblia inasema, tuende milima na mabonde tukihubiri. So kwa hii harakati ya milima na mabonde tukapatana kati kati ya mabonde. Unasikia kanisa?
Napata katikati ya mabonde, sijui milima.
Hapo. Hapo tukapatana hapo.
So uko na ngoma ngapi so far?
Ngoma niko nayo mingi lakini kwa zile ambazo zimejulikana nasema sijarukwa na akili jamani ni neema ya Mungu. Tindatumo mutwe. Tindajeruka.
Eh?
Wewe huwezi dance au wewe umezoea zile za kusimama kama mko kwa disco ya matanga.
Mimi hiyo itanichanganya hiyo.
Sasa niko na ngoma mingi.
Sasa hii sarakasi nyinyi ufanye, hii kuingia kwa matope, kurukia ng'ombe, kupanda juu ya mti. Hizo story manzia mwezi mkaumia.
Unajua sasa ile tuseme unafanya kazi ya mjengo. Kuna vile unajua venye unapandisha mawe. Sasa na hii kuruka kwa matope lazima ujipange. Usipojipanga mzuri utaumia. Ama ukiruka juu ya mti kwa sababu ni mara mingi tunaumia hata ukiangalia hapa. Tunaumia sana.
So hadi nyinyi umia hadi.
Baya kwanza huku kwa mgongo hapa hii ni kukatakata zaidi unaruka. Unaenda kuruka una miss. Unagonga chini. So hii kila kitu ni kujikaza ndugu yangu, ni kujikaza na Mungu akusaidia.
Na mbona mle mwanze kufanya design ya hiyo ya kuruka kwa miti na hizo stuff?
Kwa sababu sasa tunataka hii mambo ya muziki tuilete kitu ingine different ambayo ina watu wengi.
Sasa kuwa unique.
Like yes, like tuseme unajua kitambo hakukuwa na gospel. Gospel ilienda ikakuja.
Tuseme hakukuwa na gengetone, sijui mara hakukuwa na nini. Hii vitu hata saa hizi venye tunaendelea kufanya hivi, kuna mtu mwingine atakuja na design nyingine ya usanii.
Tofauti.
Hivyo. So hii dunia tuko digital. Vitu mingi ni digital.
Sasa uko kwa tuseme Kisii community eh? Sasa waambiangi mnafanya kitu mbaya venye mnafanya hivyo ama nyinyi wanaambianga mko sawa?
Unajua wanasema, lakini Biblia inasema ya kwamba usiangalie yale ambao watu wanasema mabaya, kwa sababu wewe hauwezi fanya kitu kijua ni mbaya. Unaweza kuwa mtu ukijua ni mbaya.
Hapana.
So unafanya ile kitu yenye unaona ni mzuri kwako. Si ni kweli?
Kwako as long as inakufurahisha pia.
Yeah, as long as inakufurahisha, as long as unaona inakusaidia, inafanya mambo mzuri kwa maisha yako. So hauwezi kufa moyo, na hata watu wakikutusi. Kama mimi niko number 1 kwenye mtandao kutusiwa. Watu wengi sana. Lakini sikufi moyo.
Wao kuambiaje ile comment mbaya ushaicheki unaona manze huyu msee.
Mingi, mingi.
Eh?
Lakini hata wakiongea mbaya, mimi naangalia mbele na naangalia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kile kitu na Mungu ndio kile jambo. So ukiangalia haya watu wanasema, utakufa moyo haraka.
Hawezi endelea, si ndio?
Kwa sababu wanasema ati kuingia kwa matope hii ni uchawi, kuingia kwa nataka niambia watu wanione, niangalie hapa. Kuingia kwa matope ni uchawi wapi? Mchawi hawezi kuingia kwa matope. Mchawi anakuja akiwa uchi, anaangalia pole pole, anafanya hivi. Hawezi kuingia kwa matope.
So talking of mchawi manze, nisikia watu wanasema sijui ati oh, hiyo timu yenu sijui ni wase wamekuwa reformed, walikuwa wachawi kitambo juu ya vitu mnafanya. Ni ukweli ama ni nini?
Unajua hii, acha nikwambie siri ya mchawi ama mganga ama mtu wako Illuminati. Ukijua huyu mtu wako Illuminati, usinde ukimtangaza atakuacha.
Atakumaliza.
Sasa kama mchawi, unajua hata Mungu mwenyewe anajua saitani yako wapi duniani. Na saitani yako na nguvu mingi kuliko mwanadamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Huwezi cheza na saitani. Ule mtu tu mwenye peke yake anadiliki na saitani ni Mungu. Sisi tunaomba Mungu atusaidie tujizuie na mambo ya saitani. Lakini ujue mchawi ako na nguvu mingi kuliko wewe ambao unanitazama hapa. Kama ningekuwa mchawi ningekukuta hapo mahali huko na nikuroge. So sisi si wachawi, ni ile tu ni neema ya Mungu. Kuruka juu ya miti ni neema ya Mungu. Hata kuingia kwa matope, kwa sababu hii kitu unafanya lazima ufanye na energy. You see? Hiyo ni favor of God. Yes, so sisi si wachawi. Hiyo mambo anasema mchawi, kama ningekuwa mchawi ningekuwa nimewaroga wengi.
Wote.
Wenye wananitusi, lakini kwa sababu mimi niko na neema ya Mungu na niko na roho ya Mwenyezi Mungu, mimi sio mchawi, nakataa. Yes.
Lakini nitakuwa nimefanya mistake mbaya sana nikosa kuongelea hii story eh. Juu videographer wangu ameniambia aje, hebu ulizia oh jamaa, wao wakishoot video, hiyo videographer wao ukuwa aje ama videographers wao juu nyi manzee mnaruka, mnakimbia, se
Oh, cameraman. Cameraman wetu. Oh, cameraman wako ndiye alikuwa anakuuliza.
Asa ufanya aje juu aliniambia manzee niwaulizie tu hii story.
Oh, utulizie. Sasa unaona venye yeye anataka kutuchukua kamera kwa sababu sasa ile tuko kwa action. Hata nikuache kidogo. Iko wapi? Kwani umeweka mfuko? Sasa for example tuseme si mimi ndio nakuacha. Sasa tuseme tunafanya video, kuja nikuonyeshe. Sasa ni video tunafanya, si ndio? Si ndio? Unaona venye anatufuata?
Oh, sasa nafaa wafuate hivyo.
Sasa nilikuwa nakuonyesha for example. Yes, so ile unafanya kitu lazima akufuate cameraman kwa because asipokufuata hiyo kitu unaenda kufanya nani ataichukua?
We, So lazima akuwe mbio mbio.
Yeah, lazima akuwe chonjo chonjo. Ni kijana tu mdogo hivi. Lakini mateso anapitiaga ni mingi.
Lakini anatoa kitu quality, hiyo ndio sababu uzuri yake. I think manzee my videographer Philip Mwangangi umesikia venye kunaendaga, si ndio?
Yeye ndio cameraman wetu.
Hata mfanyiwa sample ya hiyo stuff. So
Lakini hata ni vile tumeokoa, tungeruka na hapa chini uone kama atakuja. Kwa sababu hata sasa tunafanya kitu, hata cameraman kuna nguvu fulani na mwingine mwambie kimbia, kimbia, kwa sababu asipokimbia hawezi fanya kitu.
Kimbia. Haizi fanya kitu.
Yes, swali lingine.
So swali lingine ni mwenye mlikuwa mfanyia stuff mkiwa Kisii, si ndio? Mliamua kumigrate kabisa mkuje Nairobi ama ni aje? Juu sasa tuko Nairobi, si ndio? So Kisii mlihama kabisa?
Ujue hata kwa mitandao wanasema Embarambamba wa Nairobi.
O si wa Kisii?
Kuna Embarambamba wa Kisii na Embarambamba wa Nairobi. Mimi ni mtu wa Nairobi. Mimi naishi Nairobi. Hii mtaa hapa mahali mmekuja inaitwa Kawangware. Mimi nakaa hapa mtaani Kawangware. Embarambamba ni mkaaji wa Kisii. So akikuja Nairobi anatembeaga.
Kwa but saa au sasa wewe unakaa huku, yani anakaa huko.
Mimi nakaa huko.
Sasa ku coordinate management inakuwaje juu ku manage msee ako mbali na wewe?
Sasa ujue mimi ile matope naingia ya Nairobi ni different na yake. Yeye ukiangalia video za Embarambamba kwa matope ni kujigaragaza. Mimi zangu zote ukiangalia hata saa fumbi, saa nini, mimi ni kuoga. Naoganga matope.
Oh, unachukua unaioga.
Ona. Mimi naoga. Hata ukiangalia kwa hiyo video latest, ninaoga matope.
Na sasa nikuulize swali moja, muongelea matope, si ndio? Sasa Sasa hii naona manze ni kaa mvua kidogo imetupiga chenga, hakuna mvua.
Sisi Mungu anatupenda.
So nyinyi mnafanya aje? Ama mnajiundia?
Matope ikikosekana tunatafuta vumbi. Kama hii video yangu ya vumbi nilikuwa naoga vumbi, hakukuwa na mvua. Unafanya na ile iko. Kama hakuna matope una make sure umeenda kwa mtoni umechota maji nini mbili unatengeneza.
Mwenyewe unajitengenezea?
Si ndio? Na inakuwa mingi.
Ha?
Unatengeneza ama unatafuta mahali barabara inachimbwa. Hapo mahali inachimbwa ukiendelea kuchimba huko juu huko chini unachimba maji. Unaoga matope. Si imekuwa matope.
Imekuwa matope. Ah, sasa bado tuongelee story ya matope, si ndio? Sasa mse ukuosha hizo nguo zako ni nani?
Mzee.
Mtu anakuoshanga hizo nguo.
Oh, na wewe unatumia Kiswahili mbaya mzee.
After zimechafuka hivyo.
Sasa karibu nisinde mzee anaosha.
Sawa, o mama basi.
Si lazima mama, hiyo jina umetumia mtu mwenye anaosha.
Ah. Na mtu mwenye anaosha esa.
Unajua mimi sijaoa.
O bado.
Nilikuwa na mtu nikaingia kwa matope akaniacha.
Eh.
Akaniambia hii ujinga hataweza. Sasa sometimes najiosea, kama sisikii kujiosea nalipa.
Eh.
Unajua iko watu wa Nairobi wanafanya biashara.
Eh.
Unapatia yeye anakuosea, unalipa yeye. Lakini sasa makosa ni ile anakuitisha pesa mingi, anaangalia matope, anaitisha pesa mingi sana.
Pesa kaa ngapi? Pesa ushailipa mingi nguo yako ifuliwe ni pesa ngapi?
300. Hiyo yote. Mtu anaitisha pesa. Wewe unacheka kwani ni kidogo?
Eh?
Ni kidogo hiyo pesa.
Ndio nimeulizaje pesa mingi ushailipa?
Ndio hiyo 300, my friend.
Eh?
Don't joke with 300 money.
Suits ngapi juu nyinyi wewe piga suti kadhaa, si ndio? So ni suti moja 300 ama?
Uju kwa wiki? Kwa wiki naoza nguo kwa wiki.
Mhm.
So ile imeingia kwa matope na zile zenye nimevaa almost hiyo wiki yote.
So anachanganya zote.
So ni pesa ni tuseme pesa ni mbili.
Mm.
Peke yake. Si mingi, ni pesa ni mbili tu kama hizi unaona hapa hivi.
Mhm.
Hiyo pesa ni mingi my friend. Lakini usimulikie wewe cameraman.
Eh?
Sio cameraman anamulika usitukie
Amlika kitu mbaya.
amemulika zile zingine za underwear.
So unaniambia pesa ushalipa mingi ni 3 so nguo ifuliwe.
Yes.
Na si hawa sio complain.
Hiyo pesa si ni ananiambia, mimi ndio na complaining.
Mm. Mm. Oh, wewe ndio complain si hao.
Najaribu. Mimi na mmoja analisema na 300. Namwambia chukua 250, chukua 200, anakataa, anasema hizi nguo zako ni chafu sana. Namna hivi.
Eh. Manze najua leo ma viewers manze najua mtabambika sana. We bringing this content manze kila time content new new kitu amazing manze, pia nyinyi mbambike manze, mkiwa mmetulia hapo mnapiga mboka mnajua wenyewe. Sisi tuko hapo.
Apige mboga. Upige mboga kabisa. Mboga gani?
Mboka yani kazi.
Oh,
Wapige kazi ukijua manze Street King manze anatafutia content kila time. Si ndio? So nataka manze waambie hawa say.
Wa subscribe.
Sasa hebu waambie kwanza.
Umuza subscribe. Lakini Mungu tulikosea wapi na kizungu yetu ya Kiswahili ya Kikisii? Yaani kwa subscribe, waambie wa subscribe channel ya Street.
Street King.
Alafu na mimi pia usisahau wewe. Usisahau kuingia hapo kwa Geoffrey Magembe.
Sasa hebu waambie kwanza jina yako
Geoffrey Magembe. Mimi kila mahali naitwa Geoffrey Magembe, Facebook, Instagram hivyo Geoffrey kila mahali sina Geoffrey Magembe.
Instagram, Twitter.
Alafu namba yangu ya simu iko hapo YouTube, kama unataka kunipigia simu uninunulie, sana sana unanitumia kakitu, si kunipigia bure.
Mhm.
Unatuma hapo kakitu, nasema saidia mtu akiwa hai. Hiyo ndio slogan yako, saidia mtu akiwa hai.
Mhm.
Usikuje kusaidia mtu kama amekufa. Kama huyu ukipata street anatembea na miguu kwa barabara, saidia yeye, patia yeye lift.
Kweli.
Saidia yeye akiwa hai. So na Mungu atakubless.
Mhm.
So hii maneno mnaongea vibaya kuhusu mwanadamu, kunihusu, tuseme for example, Biblia inasema ya kwamba usiseme mabaya kuhusu mwenzio ama usijudge, don't judge mtu.
Mhm.
Usianze kusema oh, wewe unaingia kwa matope, wewe ni mchawi. Hiyo ni kunihukumu already. Wacha Mungu mwenyewe ni hukumu, aseme Mungu mwenyewe aseme mimi ni mchawi. Kwa sababu mtu anasema wewe ni mchawi, si basi mnarogana naye.
Eh, jua nakujua.
Jua ananijua. Kwa hivyo wewe ukisema mabaya na
Ama nataka kuharibia kazi.
sometimes kuna pastor mwingine anahubiria anasema mtu akinena mabaya kukuhusu ama akikusengenya wewe fanya nini? Sherehe kwako.
Mm.
Kwa hivyo kwa nini useme mabaya kunihusu? Si lazima mimi, kwa nini useme mabaya kwa mwenzako ama kwa rafiki yako? Tenda wema, nenda zako. Usiongee mabaya kwa mwenzako, usiongee mabaya kwa mtu ati kulingana na vile, na usihukumu. And may God bless you. Mimi kitu ya maana ningependa kuambia watu waokoke, wakuje kwa Yesu.
Mhm.
Mimi ni mhubiri na niko na kanisa hapa mahali panaitwa Ndonyo.
Mhm. Mhm.
So kuja pale tuhubiri pamoja, tubarikiwe pamoja na usiongee mabaya kunihusu, kwa sababu kama hii kitu nafanya ni baya, ilikuwa nimeacha.
Mm. Kweli.
Kwa sababu Biblia inasema tuende milima na mabonde. Sasa kama mabonde ni kwa matope, tunaingia. Unajua hii kitu tunafanya, watu wanasema ni baya.
Mm.
Hii ni comedy. Ni kama for example niambie aje, kuna kilipu nilikuwa nataka tu act na wewe, wewe ujifanye mrefi.
Mm. Mm.
Si nitajifanya mrefi na nianguke kwa mtu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni makosa gani? So hii ni inaitwa comedy ndani ya gospel.
Hakuna makosa.
Vile my brother Embarambamba anapenda kusema namuitaka baba. Sababu yeye ndiye amenilia. So ni comedy ndani ya gospel. Yaani tunaimba tu wimbo. Ukisikiliza wimbo mzuri ni ya Mungu. Lakini unajua sasa for example tuanze kusema sijarukwa na akili jamani ni neema ya Mungu. Ukiniangalia unapoeka. So lazima nilete ka comedy ndani.
Kiasi ndio hiyo message kupata vizuri sasa.
Ndio ikupata mzuri ucheke umeongeza siku.
Kweli.
Sisi tumemaliza.
Ni hivyo manze. Make sure manze subscribe. Tumesema hashtag ni road to 3K subscribers. Na huyu kijana manze fika pale channel yake.
Mimi ni kijana.
Waambie kwanza jina. Oh.
Kijana ni mtoto wa punda. Kwa Kiswahili sanifu.
Eh?
Huyu mtu wa Mungu.
Eh. Tuseme oh, this guy.
This guy. You English, my friend.
I use English, eh?
Yes.
So go to his channel, make sure you subscribe.
You don't know Kisongo, you don't know Kisongo.
Hey, I speak in Kiswahili. Eh.
Waambie na ile kabila yako. Ukienda channel ya mwalimu beke kintu kili kibalire. Mubatoro. Na nyagoro mugusio ndigere nsawa ntayo nkorera iga.
Tushamaliza. Mimi hata sijasikia kitu lakini ni sawa. Manze, let's meet in our next video. Continue subscribing. Shout out to our videographer Philip Mwangangi. Follow him on Instagram. Manze umjue, cheki kazi yake venye ni safi. Bye.